Kanisa Katoliki ndani ya SDA Church. Imani ya Kanisa la Romani Katoliki ndani ya Kanisa la Waadventista wa Sabato. Katika somo letu hili la leo lenye kichwa cha namna hii, inafahamika kwamba miongoni mwa watu wengi wanaweza wakapata shida ama wanaweza wasielewe hasa kwa nini tunaweza kujadili somo hili katika siku hii ya leo. Lakini nikuombe ndugu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Sauti ya Mwisho wa Ulimwengu, usichoke kusikiliza na kutazama na kubeba na kushikilia ujumbe huu, kwa maana ni ujumbe muhimu sana ambao utaweza kutufunulia jinsi hasa kanisa la Waadventista wa Sabato lilivyoweza kuhama kutoka katika msingi wa imani ya Waadventista wa Sabato wa awali na kuingia katika msingi wa kanisa Katoliki ama imani ya kanisa Katoliki. Inafahamika pia pale mtu anapoguswa katika imani yake ama katika uelewa ambao aliweza kuuelewa ama kuuamini tangu zamani, lazima apitie shida na mtikisiko mkubwa. Lakini pia inafahamika ya kwamba wengi wa Waadventista wa Sabato ambao tumejiunga na kanisa hivi karibuni, kwa imani tunafahamu ya kwamba misingi ya kanisa ama imani za msingi zilizopo katika kanisa la Waadventista wa Sabato la sasa, tunaamini kabisa ya kwamba ndizo imani ambazo zimeweza kulianzisha kanisa, ambazo zimeweza kuendeleza kazi kwa miaka yote. Ni wengi tunafahamu hivyo, lakini leo tutaweza kuangalia mtazamo halisi wa kanisa la Waadventista wa Sabato, jinsi ambavyo waasisi wetu waliweza kuamini na jinsi ambavyo kanisa la sasa linaamini, ili hatimaye tuweze kujenga msingi wetu katika waasisi ama waanzilishi wa imani yetu ambao waliongozwa na Roho Mtakatifu ili kuiendeleza kazi ya Waadventista katika ulimwengu. Awali ya yote tutaweza kuangalia imani ya kanisa Katoliki ni ipi, ili tuweze kujenga msingi wa somo letu, tuweze kuona imani hii ya kanisa Katoliki ikiwa ni kweli imeweza kuingia ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Katika katekisimu ya kanisa Katoliki ukurasa wa 67 na ukurasa wa 68, ambayo ni Athanasian Creed, inasema maneno yafuatayo: hii ndiyo imani ya kanisa Katoliki. Tunaabudu Mungu mmoja katika Utatu Mtakatifu na Utatu katika mmoja. Hii ndiyo imani ya kanisa Katoliki. Tunaabudu Mungu mmoja katika Utatu Mtakatifu na Utatu katika umoja. Kwa hiyo imani ya kanisa Katoliki, kama vile tunavyoweza kusoma hapo na kuona hapo, ni imani juu ya Utatu Mtakatifu. Hii ndiyo imani kuu ya kanisa Katoliki. Ni imani ambayo kama ikiondolewa ama kama ikiguswa ama kama ikifutwa, basi kanisa Katoliki linaweza likakoma kuendelea kuwepo ulimwenguni. Kwa imani ambayo inalijenga kanisa la Katoliki Church ni imani kuhusu Utatu Mtakatifu. Lakini pia bado vitabu vya kanisa Katoliki vinaendelea kusema katika Handbook for the Today's Catholic peji ya 16 inasema maneno yafuatayo: fumbo la Utatu Mtakatifu ni fumbo kuu la imani ya Katoliki. Fumbo la Utatu Mtakatifu ni fumbo kuu la imani ya Kikatoliki. Juu yake mafundisho mengine yote ya kanisa yamejengwa. Kwa hiyo imani ya kanisa Katoliki ni imani ya Utatu Mtakatifu na ni fumbo kuu la imani.
ambalo mafundisho mengine yote yamejengwa juu yake. Kwa hiyo mafundisho mengine yote ya Kanisa Katoliki yamejengwa juu ya fundisho moja ambalo ni msingi wa mafundisho mengine, yani Utatu Mtakatifu. Hiyo ndiyo imani ya Kanisa Katoliki. Sasa tuangalie imani ya Waadventista wa Sabato katika siku hizi zetu tulizo nazo. Katika SDA Fundamental Beliefs ama imani za msingi za Kanisa Katoliki, imani namba 2 inasema The Trinity ama Utatu Mtakatifu. Inasema kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele. Kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele. Kama inavyoonekana hapo, imani ya Kanisa Katoliki ya Utatu Mtakatifu ndiyo imani pia ya kanisa la mfumo wa Seventh Day Adventist ama kanisa la Waadventista wa Sabato kwa sasa. Mungu anayeaminiwa na Roma ama Babeli ndiye Mungu wa kanisa la Waadventista wa Sabato la sasa. Swali tunaloweza kujiuliza, ndugu wapendwa na wasikilizaji wa somo hili, je, imani hii ya Utatu Mtakatifu ilikuwa ni imani ya waasisi wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato? Nabii Ellen White ambaye ni nabii ama mjumbe wa Mungu wa kanisa la Waadventista wa Sabato alitabiri kutokea kwa mabadiliko makubwa baada yao ambayo yalilenga kuondoa misingi ya imani na nguzo za imani za kanisa la Waadventista wa Sabato. Anasema katika kitabu cha Selected Message, kitabu cha kwanza, ukurasa wa 204, paragrafu yake ni ya pili. Anasema maneno yafuatayo na nukuu: kanuni za ukweli ambazo Mungu katika hekima yake aliwapa kanisa la masalia zitatupwa, dini yetu itabadilishwa. Kanuni za msingi ambazo zimeendeleza kazi kwa zaidi ya miaka 50 iliyopita zitahesabiwa kuwa ni makosa. Je, unabii huu ambao nabii ama mjumbe wa Mungu Ellen White aliweza kuutoa tunaweza kuona ukiwa umetimia ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato? Unabii huu kwa hakika na kwa kushangaza umeweza kutimia kwa nyakati na majira katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Misingi na kanuni za msingi za Waadventista wa Sabato mapema zimebadilika kwa miaka mingi, na hivyo sasa tupo katika matokeo ya mabadiliko ya kanuni za msingi za Waadventista wa Sabato. Tutasoma baadhi ya majarida ya kanisa la Waadventista wa Sabato ambayo yatatupa mwongozo na kutupa ukweli halisi juu ya mabadiliko yaliyoweza kutokea kwa uwazi na kwa uhakika ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato na hatimaye kuingia kwa imani ya Utatu Mtakatifu ambayo ni imani ya kanisa Katoliki. Tufahamu pia ya kwamba, ndugu wapendwa mnaonitazama na kunisikiliza, ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato kwa miaka yote na kwa karne zote limekuwa na upinzani mkubwa dhidi ya mamlaka ama kanisa la Roman Catholic juu ya mafundisho yanayofundishwa na kanisa hilo, na pia limekuwa kinyume juu ya mtazamo wa mafundisho mbalimbali, hasa ikiwemo ibada ya siku ya Jumapili pamoja na mafundisho mengine ikiwemo fundisho la Utatu Mtakatifu, kama tutakavyoweza kuona kwa kadiri ambavyo waasisi wa Seventh Day Adventist Church watakavyoweza kutupa mwongozo na kutuambia jinsi walivyoamini. Sasa na tuangalie majarida ya kanisa na waandishi mbalimbali wa kanisa la Waadventista wa Sabato wanavyothibitisha maendeleo na mabadiliko ya misingi ama imani ya Waadventista wa Sabato. Katika jarida la The Ministry la Oktoba 1993 peji ya 10, Na nukuu linavyosema, wengi wa waasisi wa Seventh Day Adventist ama wengi wa waasisi wa kanisa la Waadventista wa Sabato hawangeweza kujiunga na kanisa leo kama wangepaswa kujiunga na imani za msingi za dhehebu. Hasa zaidi, wengi hawangeweza kujiunga na imani namba 2 ambayo inahusu fundisho la Utatu Mtakatifu. Hilo ni jarida la The Ministry, Oktoba 1993, peji yake ni ya 10. Lakini pia katika jarida la The Adventist Review, Januari 6, 1994, peji ya 10, mwandishi na mhariri William G. Johnson anaandika maneno yafuatayo na nukuu: imani za Waadventista wa Sabato zimebadilika kwa miaka mingi chini ya matokeo ya ukweli wa leo, yani present truth. Ufahamu wa utatu juu ya Mungu ambao ni sehemu ya imani zetu za msingi haukushikiliwa na Waadventista wa mapema. Merlin Bart, profesa wa historia ya kanisa na director wa Center for the Adventist Research, Andrews Theological Seminary, anasema maneno yafuatayo katika kitabu chake cha historia ambacho ni History of Seventh-day Adventist Views on the Trinity, Journal of the Adventist Theological Society, volume ya 17, article ya 9, peji ya 139. Ninanukuu maneno anayonukuu akiandika, anasema: maendeleo ya fundisho la utatu yanaonyesha kwamba wakati mwingine mabadiliko ya mafundisho yanahitaji kupita kwa kizazi kilichopita. Kwa kanisa la Waadventista wa Sabato ilichukua zaidi ya miaka 50 kwa fundisho la utatu kuzoeleka. Bati ama Martin Bati, profesa huyu anaendelea kusema, kanisa lilianza kuhama taratibu kutoka miaka ya 1930 hadi 1950 hadi kwenye mtazamo wa Kikristo wa Kiorthodoksi juu ya utatu na uungu wa Kristo. Katika miaka ya 1940 wengi kwenye kanisa walikuwa wakiamini katika uungu wa milele wa Kristo na Utatu Mtakatifu. Lakini kulikuwa na baadhi ya ambao walipinga kikamilifu mabadiliko hayo. Katika ukurasa wa 47 na 48, mwandishi mashuhuri wa Kiadventista, mwandishi mashuhuri Mwadventista Msabato, mwana utatu Jerry Moon, ambaye alikuwa mhariri mwenza wa kitabu cha The Trinity, aliandika yafuatayo katika kitabu hicho, na nukuu, anasema kwamba wengi wa waasisi wa Seventh Day Adventists hawakuwa na utatu katika theolojia yao, ama waasisi walikosea na kanisa la sasa la Seventh Day Adventist liko sahihi, au waasisi walikuwa sahihi na kanisa la sasa la Waadventista wa Sabato limeasi kutoka kwenye ukweli wa Biblia. Jerry Moon katika kitabu cha The Trinity peji ya 190. Ikiwa yalitokea mabadiliko kwenye imani za kanisa kuhusu Mungu, nabii anatuambiaje kuhusu mabadiliko haya yaliyoweza kutokea? Nabii anasema katika Sign of the Time, jarida la Sign of the Time, Juni 3, 1886, paragrafu yake ni ya 3, anasema maneno yafuatayo, ni nukuu: nuru iliyoongezeka siku hizi zetu za sasa haiwezi kuchanganya au kuleta matokeo kinyume dhidi ya nuru za zamani. Lakini pia nabii na mjumbe wa Mungu Ellen White anatoa mwongozo juu ya mabadiliko yatakayoweza kutokea Katika kanisa la Waadventista wa Sabato anatoa maonyo dhidi ya nadharia za uongo ambazo zitatokea katika zama zetu, na anatupa mwongozo namna ya kufanya pale ambapo mabadiliko yatakapotokea. Katika kitabu ama katika jarida, katika Manuscript Release volume ya kwanza ukurasa wa 55 paragrafu yake ni wa kwanza, ambayo ni Warning Against False Theories, Mei 24, 1905. Na nukuu maneno yafuatayo ya nabii na mjumbe wa Mungu akisema, watu watakapoingia ambao wataondoa dini, ambao wataondoa pini au nguzo moja kutoka kwenye msingi ambao Mungu ameweka kwa Roho wake Mtakatifu. Watu watakapoingia ambao wataondoa pini au nguzo moja kutoka kwenye msingi ambao Mungu ameweka kwa Roho wake Mtakatifu, basi acha wazee waliokuwa waasisi, mapionia katika kazi yetu waseme wazi, na wale waliokufa wazungumze kupitia machapisho ya maandishi yao katika wakati wetu. Nabii anasema yakitokea mabadiliko yoyote katika misingi ya Waadventista wa Sabato, katika imani za msingi za Waadventista wa Sabato, basi acha wazee waliokuwa mapionea, yani waasisi wa Seventh Day Adventist, wazungumze na wale waliokwisha kufa, waliolala mauti, wazungumze kupitia machapisho ya maandishi yao. Sasa na tuone, je, waasisi wa Seventh Day Adventist ama waasisi wa kanisa la Waadventista wa Sabato waliamini vipi kuhusu fundisho la Mungu katika misingi yao ya imani ama kanuni za msingi? Katika kanuni za msingi za 1872 hadi 1889 kabla ya mabadiliko, katika Fundamental Principles ama kanuni za msingi, imenukuliwa na nukuu, waliamini kwamba kuna Mungu mmoja, nafsi ya pekee ya kiroho, nafsi ya pekee ya kiroho, muumbaji wa vyote, aliye kila mahali kwa njia ya mwakilishi wake Roho Mtakatifu. Waliamini pia kwamba kuna Mungu, kuna Bwana mmoja, kuna Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa Baba wa milele. Hii ndiyo imani ya waasisi wa Seventh Day Adventist, jinsi walivyoamini katika kanuni za msingi za kanisa katika kipindi na zama zao, kwamba Mungu ni mmoja tu ambaye anakuwa kila mahali kwa njia ya mwakilishi wake Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu kwa mujibu wa imani za Waadventista wa Sabato wa mapema na kwa mujibu wa nukuu ama maandishi ya Ellen White ni uwepo wa Mungu mwenyewe, ni uwepo wa nafsi ya Mungu mwenyewe kila mahali. Kwa hiyo nafsi inayowakilisha Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu mwenyewe ikiwa kila mahali. Pioneers ama waasisi walisemaje au walifundisha nini kuhusu hilo fundisho la Utatu Mtakatifu lililoingia katika kanisa la Waadventista wa Sabato wa sasa? Walisema nini? Waliandika nini juu ya fundisho hili la Utatu Mtakatifu? Kama vile nabii na mjumbe wa Mungu alivyotupa mwongozo, tuyaangalie na tuyasome machapisho yao yaliyoachwa kama kumbukumbu ambayo itatusaidia kuelewa ikiwa ni kweli kanisa la Waadventista wa Sabato liliamini Utatu Mtakatifu ama halikuamini. Waasisi wanasemaje? Mwasisi wa kwanza mkongwe wa kanisa la Waadventista wa Sabato ni J.N. Andrews ama Johnny Andrews.
John Andrews alikuwa msomi na mwanasiolojia mwenye bidii, mwenye kusoma, ambaye alikuwa mhudumu ama minister akiwa na umri wa miaka 21 tu. Alikuwa na uwezo wa kueleza Agano Jipya lote kwa kumbukumbu na alikuwa na uwezo wa kusoma Biblia kwa lugha 7 tofauti. Akawa Mwadventista wa kwanza missionari kusafiri Ulaya Magharibi kwa ajili ya kuanzisha kazi ya Uadventista ama imani ya Kiadventista na ushirika wa Andrews, ushiriki wa J.N. Andrews katika kazi ya uinjilisti ya Uadventista wa mapema ilikuwa ni ya kukumbukwa. J.N. Andrews aliandika nini ama alisema nini kuhusu Utatu Mtakatifu? Na nukuu maneno ya J.N. Andrews mwenyewe akizungumza juu ya Utatu Mtakatifu. John Andrews anasema maneno yafuatayo katika Review and Herald, Machi 6, 1855. Anasema na nukuu, fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo lilianzishwa kanisani kupitia mtaguso wa Nikea wa 325 AD. Fundisho hili linaharibu nafsi ya Mungu na ya mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Kipimo kibaya zaidi ama hatua mbaya zaidi ambayo lililazimishwa kwa kanisa, ambayo inaonekana kwenye kurasa za mwanzo za historia ya kanisa, linaweza kumfanya kila muumini wa fundisho hilo kutahayari. Huyo ni J.N. Andrews, mwasisi mkongwe wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Alionyesha wazi kupinga fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo lilianza mwaka wa 325 AD ama baada ya Kristo. Namba 2, mwasisi namba 2 ni Joseph Bates. Joseph Bates alizaliwa mnamo mwaka 1900 alizaliwa mnamo mwaka 1792 na kulala mauti mnamo mwaka 1872. Alikuwa mshiriki mzee wa kwanza kati ya waasisi wa Seventh Day Adventist na akawa rais wa kwanza wa kongamano la Waadventista wa Sabato mnamo mwaka 1861. Alikuwa mmoja wa wanafunzi wa Biblia wenye bidii ambao waliweza kuweka misingi ya imani yetu ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Pia Joseph Bates alitambuliwa kama kiongozi wa kiroho na mtu jasiri ambaye ndiye aliyehusika hasa kuleta ama kuvumbua Sabato ya siku ya saba kwa Waadventista wa Sabato na kuweza kuwashawishi ndugu ama mzee James White pamoja na mkewe nabii ama mjumbe wa Mungu Ellen White. Ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kuvumbua kuhusu uwepo wa Sabato ya amri ya nne iliyokuwa imesahaulika katika ulimwengu. Joseph Bates alisema nini ama aliandika nini kuhusu Utatu Mtakatifu? Joseph Bates anaandika maneno yafuatayo, nina nukuu: nilijibu, hiyo inaweza kuwa kulingana na imani yake, lakini Biblia ilifundisha kwamba ni lazima kwanza tuamini kisha tubatizwe, lakini sikuwa na uwezo wa kuamini nilipokuwa mtoto mchanga kuheshimu Utatu Mtakatifu. Nilihitimisha kwamba ilikuwa haiwezekani kwa mimi kuamini kwamba Bwana Yesu Kristo mwana wa Baba pia alikuwa ndiye Mwenyezi Mungu Baba mmoja na ndiye yule yule mmoja, nafsi ile ile moja. Nilimwambia baba yangu, kama unaweza kunishawishi kwamba sisi, yani mimi na wewe, ni umoja, ni mmoja katika mtazamo huu, kwamba wewe ni baba yangu na mimi ni mwanao, na pia kwamba mimi ni baba yako na wewe ni mwanangu. Hapo ninaweza kuamini katika fundisho la utatu. Joseph Bates, The Autobiography of the Elder Joseph Bates, peji ya 204 na 205, 1868. Hayo ndiyo maneno ya mzee Joseph Bates ambayo alionyesha wazi kupinga na kukataa fundisho hili la kipagani, fundisho la Roma la Utatu Mtakatifu ambalo yeye anazungumza ya kwamba linaharibu nafsi ya Mungu na nafsi ya mwana wake Yesu Kristo, kwa kule kusema ya kwamba Kristo Yesu ndiye Baba wa milele ama ndiye Mungu Baba. Namba tatu, mwasisi namba tatu ni J.N. Loughborough. J.N. Loughborough ama John Norton Loughborough alizaliwa mnamo mwaka 1832 na kuwa ameaga dunia mnamo mwaka 1924. Alikuwa ni mtoto wa mhudumu wa Kimethodisti. Alijiunga na Waadventista wa Sabato kutokana na kazi nzuri ya J.N. Andrews ama John Andrews mnamo mwaka 1852. Ndani ya miaka miwili tu alikuwa na umri wa miaka 22. Alitawazwa ndani ya miaka miwili tu akiwa na umri wa miaka 22, alitawazwa kuwa mhudumu wa kanisa la Waadventista wa Sabato wa mambo yajayo ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Alitambuliwa pia kama mwanahistoria. Alitambuliwa pia kama mwanahistoria wa kwanza wa kanisa na alichapisha vitabu vingi ikiwemo kitabu cha The Great Second Advent Movement na The Heavenly Vision, The Rise and Progress of the Seventh-day Adventist, Collected Writings, Miracles in My Life na vitabu vingine mbalimbali. J.N. Loughborough aliandika nini kuhusu Utatu Mtakatifu ama alisema nini kuhusu Utatu Mtakatifu? Ninanukuu maneno ya J.N. Loughborough katika Review and Herald, Novemba 5, 1861. Na nukuu, swali: kuna pingamizi gani zito kwa fundisho la utatu? Jibu: kuna pingamizi nyingi ambazo tunaweza kuzihimiza, lakini kwa sababu ya nafasi yetu ndogo tutazipunguza hadi tatu zifuatazo. Moja, ni kinyume cha akili ya kawaida. Mbili, ni kinyume cha maandiko. Tatu, asili yake ni ya kipagani na ni ya ajabu. Badala ya kutekeleza kwenye maandiko, badala ya kutuelekeza kwenye maandiko kwa uthibitisho wa utatu, tunaelekezwa kwenye sehemu ya utatu ya Waajemi. Fundisho hili la utatu lililetwa kanisani karibu wakati huo huo wa kuabudu sanamu na kushika siku ya jua, yani Jumapili, na ni fundisho la Kiajemi lililorekebishwa. Ndiyo maneno ya John Norton Loughborough, mwasisi mkongwe wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Namba 4, J.H. Waggoner. J.H. Waggoner alipokea ujumbe wa Kiadventista mnamo mwaka 1851 na akawa mmoja kati ya waasisi wakuu. Alikuwa msomi mashuhuri wa Kigiriki na Kiebrania na alifahamika kwa utimamu wake wa kithiolojia, na hivyo akawa mhariri wa kwanza wa jarida la Pacific Heights Journal. Uelewa wake wa maandiko ulikuwa na msukumo mkubwa kwa wengi, akiwemo mwanawe mwenyewe E.J. Waggoner pamoja na Alonzo T. Jones. J.H. Waggoner alisema nini kuhusu Utatu Mtakatifu, ama aliandika nini kuhusu Utatu Mtakatifu? Na nukuu maneno yafuatayo ya J.H. Waggoner mwenyewe. Anasema, tofauti kati ya Kristo na Mungu wa kweli wa pekee imeonyeshwa kwa uwazi zaidi. Imeonyeshwa kwa uwazi zaidi kwa maneno ya Mwokozi mwenyewe katika kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3 kwamba wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mkazo mwingi umewekwa kwenye Isaya 9 mstari wa 6 kama kuthibitisha utatu ambao tumekwisha nukuu hapo awali kuwa inarejelea kuhani wetu mkuu aliyemwaga damu yake kwa ajili yetu. Watetezi wa theolojia hiyo watasema kwamba inarejelea Utatu Mtakatifu kwa sababu Kristo ameitwa Baba wa milele. Lakini kwa sababu hii na nyingine tunathibitisha kwamba haiwezi kurejelea utatu. Je, Yesu ni Baba kwenye utatu? Kama ni hivyo, kivipi anakuwa mwana? Au kama Yesu ni vyote, yani Baba na Mwana, je, utatu utakujaje? Tofauti kati ya Baba na Mwana lazima ilindwe. Kristo anaitwa nafsi ya pili kwenye utatu. Kama andiko hilo linathibitisha utatu au kurejelea utatu, inathibitisha kwamba yeye sio wa pili bali ni wa kwanza. Na kama ni wa kwanza, basi wa pili ni nani? Ni wazi kabisa kwamba kifungu hicho hakirejelei fundisho kama hilo. Ni J.H. Waggoner katika The Atonement in the Light of the Nature and the Revelation, peji ya 168 na 169. Namba 5 na mwisho, James Springer White. James White aliyezaliwa mnamo mwaka wa 1821 na kuwa amelala mauti mnamo mwaka 1881. Alikuwa mwinjilisti mwenye nguvu na ndiye mme wa nabii ama mjumbe wa Mungu Ellen G. White, na pia alikuwa mtume wa kwanza mkubwa katika harakati za vuguvugu la Waadventista wa Sabato. James White aliandika nini kuhusu fundisho la Utatu Mtakatifu? Ninanukuu maandiko ya James White mwenyewe. Anasema, hapa tunaweza kutaja utatu ambao unaharibu au kuondoa nafsi ya Mungu na mwana wake Yesu Kristo. Hii ni katika James White, Disemba 11, 1855, Review and Herald, volume ya 7, namba 11, peji ya 85, paragrafu yake ni ya 16. Anaendelea kusema, sababu za kanisa Katoliki kuitunza Jumapili. Anasema, kwa sababu ni siku iliyoteuliwa na mitume kwa ajili ya kutukuza Utatu Mtakatifu ama kwa ajili ya kuheshimu Utatu Mtakatifu. Maneno haya James White anayanukuu kutoka katika maandiko ya kanisa Katoliki lenyewe. Imenukuliwa katika James White, April 4, 1854 katika Review and Herald volume ya 5 namba 11 peji ya 86 paragrafu ya 16 na 18. James White anaendelea kusema, makosa makubwa tunayoweza kuyapata kwenye matengenezo ni pale wana matengenezo walipoacha ama walipokoma kutengeneza, wameendelea mbele Kama wangeendelea mbele zaidi hadi wangeacha nyuma masalio ya mwisho ya upapa, kama vile kujitambua kwa nafsi ama kujitambua kwa wafu, ubatizo wa kunyunyiza, Utatu Mtakatifu na utunzaji wa Jumapili, kanisa sasa lingeweza kuwa huru kutoka kwenye makosa yake yasiyo ya kimaandiko. Imenukuliwa katika James White Februari 7, 1856 katika Review ama jarida la Review and Herald volume ya 7 Novemba namba 19 peji ya 148, paragrafu yake ni ya 26. James White anasema fundisho la Utatu Mtakatifu ni moja kati ya makosa ya kimaandiko na ni masalia ya upapa. James White anaendelea kusema na nukuu, jinsi waumizimu wamemwacha au kumkana Bwana Mungu wa pekee pamoja na Mwokozi wetu Yesu Kristo ni kwanza kwa kutumia mawazo ama mtazamo wa Utatu Mtakatifu wa kale usio wa kimaandiko, kwamba Yesu Kristo ndiye Baba wa milele, ingawa hawana hata andiko moja linalounga mkono, ambapo sisi tuna ushuhuda wazi wa maandiko kwa wingi kwamba yeye ni mwana wa Mungu wa milele. James White, Januari 24, 1846 katika jarida la The Day Star. James White anaendelea kusema na nukuu, tunawaalika wote kulinganisha shuhuda za Roho Mtakatifu kupitia B. White ama Ellen White na neno la Mungu, na hapa hatukualiki kuzilinganisha na itikadi yako. Hilo ni jambo jingine kabisa. Mwana utatu anaweza kuzilinganisha na kanuni yake na kanuni yake ya Utatu Mtakatifu, na kwa sababu hazikubaliani nao huzishutumu. Watunza Jumapili pia pamoja na waumzimu na wanaobatiza watoto wachanga, kila mmoja anaweza kuzishutumu shuhuda za nabii za Ellen White kwa sababu hazikubaliani na mawazo yao. James White katika Review and Herald of the Sabbath, Juni 13, 1871. Lakini pia anaendelea kusema maneno yafuatayo, ninamnukuu. James White anasema, utatu usioelezeka unaofanya uungu kuwa watatu katika mmoja na mmoja katika watatu ni mbaya vya kutosha. Lakini pia imani ya Unitarian inayomfanya Kristo kuwa duni kuliko Baba ni mbaya zaidi. Je, Mungu alimwambia mtu duni na tumfanye mtu kwa mfano wetu? Hii ni James White katika Review and Herald, Novemba 29, 1877. James White alikuwa ni mwandishi mashuhuri aliyeaminika na pia alikuwa ni rais wa kongamano la Waadventista wa Sabato katika miaka yake, aliyeliongoza kanisa akiongozwa na Roho wa Mungu. Na nabii Ellen White anathibitisha utume wa James White ya kwamba aliongozwa na Roho Mtakatifu katika kuandika na kufundisha pamoja na kuhubiri. Katika shuhuda ya tatu ama katika gombo la tatu, shuhuda kwa kanisa 502, anasema maneno yafuatayo. Ellen White akizungumza kuhusu mmewe anasema, yeye James White alipokea tunu ambazo wengi wachache wamezipata. Mungu ameruhusu nuru yenye thamani ya kweli iangaze juu. Mungu ameruhusu nuru yenye thamani ya kweli iangaze juu ya neno lake na kuangazia akili ya mme wangu. Anaweza kuangazia miale ya kuwapo kwa Yesu juu ya wengine kwa kuhubiri na kuandika. Anaweza kuangazia miale ya kuwapo kwa Yesu juu ya wengine kwa kuhubiri na kuandika. Hivyo yote aliyoandika James White ilikuwa ni miale ya nuru iliyotoka katika utukufu wa Mungu mwenyewe. Ni miale ya utukufu wa Mungu, ilikuwa ni nuru kutoka kwa Kristo Yesu. Aliandika na kuhubiri yaliyotoka kwa Mungu mwenyewe. Hivyo maandiko yote ya James White ambayo tumeyasoma, ambayo yanaonyesha wazi kabisa ya kwamba mwasisi huyu alipinga wazi, alikemea wazi na kuzungumza wazi dhidi ya fundisho la Utatu Mtakatifu. Mwasisi huyu aliongozwa na Roho wa Mungu, na kwamba maneno yote aliyochapisha na kuandika pamoja na kuhubiri yalikuwa ni maneno ya Mungu mwenyewe. Ndugu mpendwa unayenisikiliza, chagua hivi leo kusikiliza maneno ya Mungu mwenyewe, Mungu akimtumia mjumbe wake James White pamoja na wasisi wengine kupinga na kukataa na kukemea fundisho la Utatu Mtakatifu. Chagua kusikiliza sauti ya Mungu ambayo Mungu anatumia ujumbe wake kupinga fundisho la Utatu Mtakatifu. Ni wazi kabisa na ni dhahiri kabisa ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa la Waadventista wa Sabato la awali ama waasisi wa kanisa la Waadventista wa Sabato hawakuamini juu ya Utatu Mtakatifu, imani ambayo kwa sasa ni imani ya kanisa iliyoingia hivi karibuni, kama tulivyoweza kuona katika majarida ya kanisa lenyewe na waandishi wa kanisa lenyewe wanathibitisha kuingia kwa mabadiliko hayo. Ndugu mpendwa, ninakualika kufanya matengenezo, ninakualika kufanya mabadiliko, kwa sababu kanisa la Waadventista wa Sabato limevamiwa na imani ya Roma ama imani ya Roman Catholic. Imani ya kanisa Katoliki imeingia ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Utasimama wapi? Maandiko yanasema msingi ukiondoka, mwenye haki atafanya nini? Ndugu mpendwa, ni wakati wako kufanya matengenezo ili uweze kuwa salama, kwa sababu imani na Mungu anayeabudiwa sasa katika kanisa la Waadventista wa Sabato chini ya mfumo wa General Conference ni Mungu anayeabudiwa huko Rumi, na Mungu anayeabudiwa huko Rumi ni Mungu wa kipagani aliyeweza kuingia katika kanisa mnamo mwaka wa 325 AD na kulazimishwa kwa kanisa kama vile waasisi wa Seventh Day Adventist walivyoweza kutuonyesha na kutupa mwongozo ya kwamba hilo halikuwa kamwe kanisa, alikuwa kamwe imani ya kanisa ya Waadventista wa Sabato. Nabii Yeremia ananukuu maneno yafuatayo muhimu sana ambayo yataweza kutusaidia kusimama katika njia kuu. Njia yetu kuu kama Waadventista wa Sabato, kwa mujibu wa Ellen White, anasema tuchunguze maneno na maandiko na maandishi ya waasisi wa Seventh Day Adventist. Ikiwa hawakuamini utatu, ikiwa walipinga utatu kwa nguvu zote, tunapaswa kusimama na kukemea na kupinga fundisho hili kuwamo ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato, kwani hii ni ishara na dalili ya anguko la kanisa la Seventh Day Adventist. Lakini ukweli ni kwamba na habari njema ni kwamba Waadventista wa Sabato wa kweli wataendelea kusimama na kushikilia bendera ya ujumbe wa kanisa na kushikilia misingi ya kanisa, kanuni za msingi zilizoshikiliwa tangu awali. Watasimama na kanisa la Waadventista wa Sabato sio mfumo ambao upo katika mamlaka fulani, bali ni watu ambao wanaitunza siku ya saba ya amri ya nne pamoja na kushikilia mafundisho ya kweli ya Biblia pamoja na kusimama katika njia kuu na mapito ya zamani ya Waadventista wa Sabato wa awali. Nabii Yeremia ananukuu maneno yafuatayo.
Katika kitabu cha Yeremia sura ya 6 mstari wa 16 anasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Mungu anatuita tusimame katika njia kuu, tusimame katika njia ambayo Waadventista wa Sabato wa mapema, waasisi wa kanisa letu la Waadventista wa Sabato waliweza kusimama katika njia hiyo kuu. Ndipo tunaweza kuuliza katika somo hili la leo, tumeweza kuuliza habari za mapito ya zamani, na sasa ndugu mpendwa unanisikiliza, ni wakati wako kupita na kurudi katika mapito ya zamani, katika njia ya Waadventista wa Sabato, waasisi wetu wa mapema. Hapo utaweza kusimama katika kanisa halisi la Waadventista wa Sabato. Kinyume na hapo, utakuwa umeamini imani ya kanisa Katoliki iliyo ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato, ambayo imewafunga wengi, na wengi kwa masikitiko zaidi hawawezi kufahamu, hawawezi kufumbuliwa macho juu ya ukweli huu. Lakini nikuombe mpendwa, ukiwa unasikiliza ujumbe huu, jitahidi na hakikisha unasambaza ujumbe huu kwa kila Mwadventista Msabato, ili waone na watu waweze kufahamu ya kuwa Waadventista wa Sabato wa mapema, waasisi wa kanisa letu zuri, kanisa letu la masalia, kanisa letu la pekee, kanisa letu ambalo limepewa nuru ya kutosha, halikuamini juu ya Mungu wa Roma wa Utatu Mtakatifu. Mungu nakubariki sana na kutie nguvu unapofanya maamuzi yaliyo sahihi kwa ajili ya wokovu wako na kwa ajili ya kuisimamia kweli, kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, amin.